Naibu chifu wa eneo la Mwala, kaunti ya Machakos, amefikishwa mahakamani hii leo kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa darasa la 8 katika kijiji cha Katheka. Haya yanajiri siku mbili baada ya chifu mwingine huko Wajir kumnajisi mwanafunzi wa shule ya upili na kurekodi kitendo hicho kwenye video na kisha kuisambaza kwenye mitandao ya kijamii.
Ni katika mahakama ya Machakos ambapo chifu wa Mithanga Daniel Kisilu alifikishwa kizimbani kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa darasa la 8 katika kijiji cha Katheka, kaunti ya Machakos. Chifu huyo pamoja na mshtakiwa mwenzake Veronica Mbinya walifikishwa mbele ya hakimu Charles Odiek, ambapo maafisa wa polisi waliomba siku 7 za kukamilisha uchunguzi. Washukiwa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Masii hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Na katika kaunti ya Wajir, wanaharakati pamoja na viongozi wa kina mama wameelekeza kidole cha lawama kwa serikali kwa kulegeza kamba kwenye kesi inayomhusisha naibu chifu Arbakeramso Kalmoi Shale. Chifu huyo anatuhumiwa kumbaka mwanafunzi wa kidato cha pili.
They bonded the guy. Today he has not appeared in court. That means there's something fishy.
Kesho hii vitendo inazidi kuendelea kwa sababu wazee wetu wako mbele wakikaa vibarazani.
Wanaharakati hao wanalalamika kuhusu jinsi kesi hiyo inaendelezwa kwa mwendo wa kobe. Aidha, familia ya binti huyo inaendelea kulilia haki huku mshukiwa akiwa huru baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya polisi ya shilingi 10,000.
Sioni haja County Commissioner anafunga jicho akiangalia huyo chifu amejificha. Amulete haraka kwa sababu amevunja sheria ya Kenya.
Malalamishi pia yameibuka kuhusu njama ya baadhi ya watu kujaribu kumaliza kesi hiyo nje ya mahakama kwa kutumia mfumo wa maslaha.
Hawa wazee nao ndio wameharibu kila kitu, ambao wanajidai saa zote ni maslaha maslaha. Maslaha vipi na watu wanaumia?
Ongezeko la visa vya ubakaji vinavyohusisha maafisa wa serikali limeibua hofu haswa wakati huu ambapo watoto wako nyumbani. Maswali mengi yakiibuka kuhusu iwapo haki itapatikana kwa waathiriwa katika kesi hizo. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.